الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وبعد، إن شاء الله tunaendelea na darsa yetu ya al-khulud. Na maana ya al-khulud ni mtu akiingia motoni hatoki na akiingia peponi hatoki. No, na tukasema kwamba umma huu wamekhtalifiana. Je, mtu akiingia motoni atatoka? Wengine wanasema naam atatoka, na wengine wanasema hawatoki. Na tukaanza kuzungumza kuhusu habari wale watu wanayosema kama watatoka, ushahidi wao kutokana na ayati za Qur'an hizi, na hapa hapa wanajibiwa na wale wanayosema kwamba hawatatoka. Hawa wanasema kwamba watatoka, wana ushahidi ya baadhi ya ayati ya Qur'an, wakajibiwa na watu wanaosema kwamba hawatoki, wakajibiwa kwamba hizi ayati hizi mnazotegemea sio tafsiri yake, bali tafsiri ya hizi ayati inaonyesha dhahir kama hawatoki, na inafahamika kwamba tunaendelea bado na ushahidi wao. Jana tukafika kwenye aya ya Surat al-Baqara, wama hum bikharijina minan nar. Khalafu qawluhu la yuqda alayhim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha. Fatir.
إلا ما شاء الله.
Tukafikia kwamba alati istithna, sio
Naam.
katika sura Hud tushapita.
Hud.
Hud
Illa ma sha
illa ma sha Allah ziko nyingi.
Allah. Yani hiyo ya mwanzo.
Qala an-naru mathwakum khalidina fiha illa ma sha Allah inna rabbaka hakimun alim. Tushapita hiyo, au sio? قال فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. Au sio? Tushapita hapa au bado? Man ja'ala baqa'ahum fi an-nar manutan bidawam as-samawati wal-ard, مع العلم أن السماوات والأرض فانية والمعلق وجوده على وجود الفاني فهو فاني. Sio vita hapa au sio? Ha? Tushapita. Na hiyo yote ni mashia, lakini nakumbuka kama tushapita hapa mpaka tukafika ataan ghaira majdud. Ha? Ha?
Wao wanatoa dalili kwamba hii aya hii ya فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد. Hiyo ndiyo shahidi wanayotoa kwamba watatoka, kwa sababu ile mashia ni nini? Alat al-istithna, istithna. Lakini wakajibiwa kwamba vile vile upande wa peponi vile vile aya hii hii mizania yake. Je, vile vile watatoka watu wa peponi? Sifahamu. Wa amma alladhina su'idu fi aljannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma sha Allah. Wale walipata saada wakaingizwa peponi, fahamu, khalidina fiha, wataishi humu milele, madamat as-samawati wal ard, kwa kudumu mbingu na ardhi, illa ma shaa rabbuk, isipokuwa akitaka Mola wako. Nini anataka nini Allah subhanahu wa ta'ala? Illa ma shaa rabbuk inakuja kwa watu wa peponi na watu wa motoni. Kwa hivyo haina maana kwamba hii masha Allah kwamba kuna wakati watatoka watu wa motoni, kwamba kama dalili ni hiyo kwamba watatoka watu motoni, lakini watu wa peponi hawatoki. Basi hii vile vile inaeleza kwa upande wa peponi vile vile, illa ma shaa rabbuk. Huku khalidina fiha ma damat as-samawat wal ard illa ma shaa rabbuk inna rabbaka fa'alun lima yurid. Na hapa wa amma alladhina su'idu fi al-jannati khalidina fiha ma damat as-samawati wal ard illa ma shaa rabbuk, vile vile. Kwa hivyo kiwa hivi kuvua, ikiwa ina maana utaleta maana ya kuvua watu wa motoni, vile vile watu wa peponi vile vile utawavua, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo, hana pingamizi na kitu chochote. Hakuna kitu kinachoweza kumzuia. Unafahamu? Sio ya kuvua, si alati istithna ya kuvua. Sijui imefahamika. Aya kila mahala alitaja hii, sanaqra'uka fala tansa illa ma sha Allah. Ili ni taakidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo ya kuleta vingine, lakini ameshahukumu ni hivi. Na aya hii inaaidiwa na ayati nyingi sana, ushafahamu. Hizi zinakuja katika taakidi ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala
Mkazo
mkazo ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hashindwi kufanya kitu kingine, lakini kashataka ni hivyo. Na hii madamat as-samawati wal ard ni taaliq kwamba maisha yao wa kudumu kama maisha wa mbingu na ardhi. Maana unafahamu sasa wao walipita samawati wal ardhi zitaondoka, na Allah subhanahu wa ta'ala kayaaliq kwenye samawati wal ardhi. Samawati wal ardhi na mwisho ya hivyo, sio?
Wakajibiwa kwamba hapa alipokusudia Allah subhanahu wa ta'ala sio samawati wal ardhi ya kidunia, samawati wal ardhi ya akhera, kwa sababu habari Allah subhanahu wa ta'ala anatoa habari ya akhera, na mazali ya akhera itakuwa mbingu na ardhi ya kiakhera, kwa sababu hapa ya duniani itabadilika. Yawma tubaddalu as-samaa al-ard ghayr al-ard wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, hii itabadilika. Sasa wao walipitia kwa kutolea hapa ya dunia, lakini hapana, aya inataja kuhusu habari ya akhera, maisha ya kiakhera, mbingu ya kiakhera, ardhi ya kiakhera, na mazali ile inadumu kwa udumishi wao kama inavyodumu nini samawati wal ardh, lakini ya kiakhera.
Naam.
Na hapa sisi duniani kudumu kwetu hatukupewa kudumu kwa kama inavyodumu samawati wal ardh. Maana samawati wal ardh kidunia inadumu zaidi kuliko maisha ya binadamu, lakini huko akhera sijui inafahamika vizuri. Na tafsiri hii madamu samawati wal ardh kwamba ya kiakhera, hata katika tafsiri ya maulama ahli-sunna wal jamaa walipitia hivyo hivyo, lakini sasa ili kwa kujenga ile aqida ndio na toka huko wanakuja kwenye juhudi hii. Hatukatai sisi juhudi yao na nini, jambo tunaikataa ni neno la ukafiri, lakini ile juhudi mtu anaweza mtu akajitahidi jambo akakosea, ni binadamu, au sio? Kwa sababu hao maulama si mitume, na anaweza akaeleza jambo au akafahamu jambo akasibu, ushafahamu. Lakini pamoja na hayo yote hakuna aliyokamilia. Wangapi maulama wenyewe kwa wenyewe, wakati wenyewe kwa wenyewe, hata bila kukosolewa na mtu, unafahamu, yeye mwenyewe tu anakuja anapata ilmu zaidi na fikra mpana zaidi, akatoka huko aliko akahamia pahali pengine, au haitokei? Kwa hivyo huwezi kumumbia kama huku ulikotoka ulikuwa kwenye ukafiri, sasa hivi huko kwenye Uislamu, huwezi kusema hivyo. Au mtu akakhtilifiana, we maulama wote wa Kiislamu akakhtilifiana katika juhudi, ukamuita mwenzako kafir, hiyo ndiyo tunaipinga sisi. Haya mambo ya ikhtilafu ni jambo la kawaida kwa maulama. Kwa hivyo siku zote tunasema maulama tuwaheshimu, na sisi sababu ya kuwa kutoa ushahidi huo na ufahamu wao kwamba mtu akiingia motoni hatoki, wana ushahidi. Sasa ushahidi wao huwezi kuwatia katika ukafiri kutokana na ushahidi wao. Hawa hawatii wenzi wao katika ukafiri, lakini wao wanawatia wenzi wao katika ukafiri. Hili jambo ambalo ndio sisi somo letu, unafahamu? Khalaf wala makhlas liulaika biqawlihi ta'ala fi khatimati ayati as-su'ada. Inakutosha wewe ushahidi kwamba katika khatima ya watu masuada, wale ambayo masaidi wale, khatima ya aya hii ataan ghaira majdud, maanake Allah subhanahu wa ta'ala kawapa atia haikatiki, ni moja kwa moja watu wa peponi, ataan ghaira majdud.
Maa qawlihi fima qabla inna rabbaka fa'alun lima yurid. Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Kwa hivyo Qur'an wa in tabaadat ayatuhu, yapo ikawa ile ayati za Qur'an zikawa mbali mbali, unaweza kutoa ayat inaweza ikaeleza jambo halafu majibu yake itakuja katika aya nyingine mbali huko. Ile umbali haileti kwamba nini haileti tatizo yoyote, ni majibu pia. والقرآن هي قرآن خاصة وإن تباعدت آياته في الترتيب أو النزول، yapo ikawa mbali zile aya zake katika utaratibu, katika ile utaratibu wa ayat au kuteremka. Wakati mwingine inaweza kuteremka aya hii kabla ya aya hii. Hii yote vile vile haiathir kitu, ni hoja pia unaitolea. Na Qur'ani kawaida yake yusaddiqu ba'dhuhu ba'dha, kila aya inasadikisha aya nyingine, haiwezi kupingana, japo ikawa ni mbali. Wakama dalla qawluhu subhanahu wa ta'ala ataan ghairu majdud ala istimrar an-na'im, kwa sababu ile neema ataan ghaira majdud, ile neema inabadilika namna kwa namna, unafahamu, lakini ghaira majdud, haikatiki. Halafu huko katika surat Hud, halafu tukirudi nyuma kutaka kuitilia nguvu hii aya, unachukua aya ya nyuma katika surat al-Baqara aya 167, Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini? Wama hum bikharijina minan nar, na hao hawatotoka kabisa motoni. Kifahamu? Itazame katika Surat al-Baqara aya 167 inasema nini?
وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم ما هم بخارجين من النار.
Yote baada ya kueleza mfumo huu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama hum bikharijina minan nar, wao hawatotoka kabisa katika moto, ukiingia tu motoni hakuna kutoka. Na khilafu wa qawluhu katika surat Fatir, tazama katika surat Fatir aya 36 anasema nini? 36 katika sura Fatir.
والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور.
Asema kwanza
والذين كفروا,
ambaye watu walimkufuru Allah subhanahu wa ta'ala,
لهم نار جهنم
Hapa watapewa adhabu ya moto wa jahannam.
لا يقضى عليهم,
Hakuna hukumu juu yao, hawapewi hukumu ya kufa, hawafi.
Wala yukhaffafu anhum min adhabiha,
wala hawatapunguziwa adhabu.
Kadhalika najzi kulla kafur.
La
La najzi kulla kafur.
La yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhabiha. Hawatapunguziwa adhabu mpaka nasema kullama aradu an yakhruju minha au uidu fiha. Sida hiyo. La yuqda alaihim fayamutu, kwanza Fatir aya 36. La yuqda alaihim fayamutu, hawatapitishiwa hukumu ya kufa. Maana kufa katika ufahamu wetu Allah subhanahu wa ta'ala anatukhatib sisi kwa ile lugha tunaifahamu na tunaizoea. Tunazoea sisi kama mtu akifa kutokana na uhai, akifa basi ni kama maanake amekufa, adhabu ile kama mtu anaadhibiwa hapa na nini, akishakufa basi yule mwenye kutoa adhabu hana nini, hana tamaa tena ya kumadhibu yule. Sasa katika nadharia yetu na mtazamo wetu kwamba mtu akifa basi hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwa vile ufahamu wetu, la yuqda alaihim fayamutu, hawatapitishia hukumu ya kufa, bali watakuwa hai vile vile kama anavyoadhibiwa mtu hapa katika uhai wake na anaonekana jahra, unafahamu basi huku hawatahukumia kifo maana yake ambayo watapata kupumzika kama tunavyo ufahamu sisi. Maana yake mtu akiadhibiwa khalafa kifa, vipi tunafikiria? Tunafikiria kasha kapumzika na adhabu hiyo, basi huku hakuna haya.
Kuna kupumzika,
Nasema wala yukhaffafu anhum min adhabiha, na vile vile hapunguziwi kutokana na adhabu moja kwa moja. Hii katika sura Fatir. Na katika sura Sijda anasema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, kila ukitaka kutoka wao wanatamani, wanataka watoke, lakini wanarejeshwa humu. Halafu katika sura Al-Furqan aya 65 mpaka 66 anasema nini? Inna adhabaha kana gharama. Inna adhabaha kana gharama, adhabu yake haikatiki. Unafahamu? Adhabu ya moto haikatiki wakapata kutoka. Innaha sa'at mustaqarran wa muqama, hakika ubaya ulioje au adhabu iliyoje. Mustaqarran maana yake inastakir moja kwa moja, wa maqama ndiyo makazi yao hapa hapa pate kutoka. Halafu vile vile kasema katika Surat al-Maida, tukirejea nyuma katika Surat al-Maida anasema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema yuriduna an yakhruju minan nar wama hum bikharijina minha, wanatamani watoke huko motoni, lakini hawatatoka katika moto, hawatatoka katika moto. Walahum adhabun muqim, na watapata adhabu ya kudumu katika Surat al-Maida. Na katika Surat al-Infitar kasema nini Allah subhanahu wa ta'ala? Wama hum anha bighaibin, na wao hawatatoka kabisa. Maana katika Surat al-Infitar inatosha kwa ushahidi tangu mwanzo wa aya mpaka mwisho wa aya, sura mzima nasema idha as-samaa'u infatarat wa idha al-kawakibu intatharat wa idha al-biharu fujirat wa idha al-quburu bu'thirat alimat nafsun ma qaddamat wa akharat ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbika al-karim alladhi khalaqak fasawwak fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'im Al-abrara la fi na'im, watu wema watakuwa peponi. Wa innal fujara la fi jahim, watu wabaya watakuwa motoni. Alfujar kila mtu, hata ikiwa wewe Muislam kunafanya, lakini ukafanya makosa basi unaitwa fujar vile vile. Kuna alfujar na alabrar, wa inna alfujara la fi jahim. Hakusimama hapa, kasimama innal abrara la fi na'im, watu wema watakuwa katika neema, maana atoka peponi. Kasimama hapa. Khalafa ya pili anasema nini mukabala ya hii aya? Wa inna alfujara la fi jahim, watakuwa wapi? Yaslawnaha yawm ad-din, watawaka humu siku hiyo. Wama hum anha bikharijin, na wama hum anha bighaibin, na hawatatoka kabisa, maana hawatapotea kutoka nje. Wama hum anha bighaibin. Khalafu hakunyamaza hapa, wama adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Hapa kuna njia gani ya tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala asituingize motoni. Na khilafu katika surati al-A'raf aya 40, wala yadkhuluna al-janna, nani wala yadkhuluna al-janna hatta yalija al-jamalu fi sammi al-khiyat. Hawa watu alfujar, watu wabaya hawa, unafahamu, wakafa kabla ya kutubu hawataingia peponi. Wala yadkhuluna aljanna, wala hawataingia peponi hata yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka aingie ngamia katika tundu la sindano. Linawezekana ngamia apite kwenye tundu ya sindano, kwa sababu hii lugha ya Kiarabu Allah katuumbia sisi litutimilie, katukhatib kwa ile ile tunayofahamu. Ni kitu muhali ngamia kuingia kwenye tundu la kama ataingia ngamia kwenye tundu la sindano, na hawa wabaya wataingia ilani, wataingia peponi. Ina maana nini? Ina maana ni muhali kabisa kuingia. Kwa hivyo ala istimrar aladhab wa hirman ahlihi min na'im aljanna, hii itakuwa wa itadumu ila adhabu na watahrimishiwa kuingia peponi watu wabaya. Wakafa bihadhihi nusus dalila, inatosha kwa hizi nusus kwamba ni dalil ala anna Allah lam yasha bihim illa aladhab, Mwenyezi Mungu hakutakia isipokuwa adhabu tu, inatosha kwa dalili. Walmashia fi hadhihi alayat mujmilatun lam tubayyin, na almashia hii ulio unaitegemea mashia illa ma sha Allah, hii mashia unaitegemea kwamba ndio alatul istithna, hiyo mashia hiyo mujmila, maanake ni kitu cha mujmal, maanake inatumika huko na huko, illa ma sha Allah inatumika huku na huku, mujmila maanake pote, kila mahali inaingia. Shafahamika? Lam tubayin
Yani inaingia kwa
hii mashia lam tubayin, haiko wazi kabisa kwamba wanaohusika ni watu wa motoni tu wa kutoka, bali vile vile ni mujmal, inakwenda mpaka watu wa peponi vile vile. Itaonesha kama utaichukulia kwamba hii Ni alat alistithna ya kutoa, bas hata watu wa peponi vile vile watatoka. Kitu hiki haikubainisha wazi, ushafahamu? Haikubainisha wazi, haikubainisha wazi hii. Wal ayat المصرحة بدوام العذاب, lakini ayati khasa iliyokuwa inaweka wazi kwa aya ya adhab, kalati awradathu sariha, iko wazi, laisa ala dalalatihi ghubar, kuna vumbi. Ile ayati ya kwamba mtu hatatoka motoni watadumu, ayati nyingi, ni maana yake iko wazi kabisa, hata haina pazia yote wala haina vumbi kabisa, iko wazi. Na hii ni masala ya aqida. Aqida uichukue kitu cha uhakika kwenye aqida, maanake kwenye aqida haitaki kitu kenye mishkil, wala haitaki mahala palipokuwa na mujma, maanake inalenga huku na huku. Nizifahamika nini mishkili yako? Tu iliyozuia la zuia, nakwambia zuia, zuia. Hata kwa watu ambayo waliokhalif madhhabi yako, ogelea kutafuta. Wakhudh bima qala ulul khilafi in lam tajid fi kutubi al-aslaf. Lakini wenzetu waambie ana hapa hapa, usiende huko kule khawarij kule kule. Sasa hili ndio jambo ambalo lilikuwa sasa hii mashia hii mashia Allah subhanahu wa ta'ala, sio alat al-istithna. Ikiwa utafsiri alat al-istithna hii mashia, basi vua huku na huku.
Avuliwa peponi na motoni.
Na khilaf sanaqra'uka fala tansa, sanaqra'uka sanuqri'uka fala tansa, vua pia.
Illa masha Allah.
Kuna unaweza kuitakidi wewe kuna ayati nyingine kaisahau mtume
Hakuifikisha.
hakufikisha, unaweza kuitakidi hivyo wewe? Si alati istithna hiyo, ni alati tawkidi ya kutilia nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ana uwezo wa kufanya nyingine, lakini kashahukumu hivyo. Naam. يهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Hii jamaa mashia.